Umeona, kwa sababu Rushyna pia anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye sana juu juu sana hivyo, mara yuko tunamuona Dubai, mara yuko wapi huku. Unadhani atamweza kweli kakako?
Hasa Dubai si mambo yake mwenyewe, anakuwa na mimi najua anachoenda kufanya kwa Dubai. Kana mipango yake kwa Dubai, mimi nitamzuia? Dubai mwacha aende, wapi mwacha aende, lakini akishakuwa mtu wa mtu atatulia, kila kitu kitakaa sawa, kitajiseti. Si unakuwa tayari umeshaingia kwenye maya ya mtu. Sasa mara kwanza sasa kwa yuko free. Hana mtu. Atamzuia nani kwenda kwa Dubai? Kwa hiyo utamwambia usiende Dubai wakati sio mke wako.
Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, leo niko dukani hapa kwa Amina Vikoba, dada yake na Dulla Makabila. Bwana, kuna stori nyingi sana ambazo zimeendelea, Rushyna kuolewa na Dulla Makabila, watu wamekuwa wamezungumza mengi sana. Sisi tukaona kuna namna gani ama kuna haja ipi za tusiende tukazungumze na dada mtu atuambie hili na ukweli gani ama halina ukweli wowote, pia na kuhusiana pia na ndoa nyingine ambayo Juma Lokole amesema juzi kati hapa kwamba tayari Dulla bana na mwanamke mwingine ambaye ndo alikuwa akichiti naye tangia zamani, tangia kipindi akiwa na Zailisa. Niko na dada mtu hapa. Dadangu, mambo?
Kumekucha.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima mzima mzima.
Umependeza.
Na uzuri unachangia na kujitunza na ala mapema sana. Sichelewi kulala.
Yaani imagine una kaka mkubwa vile lakini wewe mwenyewe ukionekana bado hivi.
Ndio nakwambia ni kujitunza. Yani unatakiwa ujitunze. Na hii inahusia hata wadada, wasichana siku hizi wajitunze. Neno hilo tu basi.
Ukizungumza kujitunza, kuna wengine ambao wanaona kama labda kwenye mahusiano, wengine lazima kwenye usafi, wengine wanazungumza baba lifestyle ya maisha. Hiyo kujitunza kwenye engo ipi?
Engo zote, mahusiano, sio leo huyu kesho yule, unachoka. Na pia wewe mwenyewe binafsi usafi wako, yani unatakiwa kuwa makini. Kwa hiyo ukijitunza basi lazima unajua kinachotunzwa lazima kinaonekana. Hata nyumba yako usipoisafisha vizuri inachakaa. Kwa hiyo mwenyewe pia usipojisafisha, usipokaa vizuri unajichakalia.
Hivyo wewe ufikiri kufanya labda vitu kama surgery kama vile ambavyo watu wengine ambao wanafanya? Nimeona pia nani Malaika pia amefanya hiyo surgery, kujiongeza lips ya mdomo na nini, ujisoftishe na nini, unaona kama wewe ufikiri hivyo?
Saja nitafute nini umri huu mimi? Kumi la mwisho hili.
Kumi?
Kumi la mwisho. Maana kumi la mwisho maana yake mtu ndio tia maji tena mwisho mwisho hiyo. Natafuta nini? Yaani kama vile Ramadhani nikifunga zile kumi za mwisho mwisho za kukaribia sikukuu ndio mie. Nishakuwa mtu mkubwa. Haya nitafute surgery ya nini? Sijui lips langu limewekwa toka tumboni kwa mamangu. Nimetengenezwa lips. Rangi nimetengenezwa toka tumboni. Kwa hiyo nina rangi natural, na lips natural, na ziwa lenyewe. Wengine wanaongeza maziwa, mimi nimewekewa lenyewe lipo natural. Basi shape yangu imemtosha mume wangu, ndio maana akatoa barua, akatoa mahali, akanioa, amelizika na mimi. Na mimi nimelizika naye. Haya natafuta nini niende kujitengeneza?
Hapo kujiongezea uzuri.
Uzuri nao mashallah, namshukuru Allah alivyoniumba. Hivi nilivyoumbwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi ukimwona mdada ameenda kufanya surgery, kwa mfano kama kina Malaika pia tunasikia, kina Zari pia tumesikia sana, kina na dada wengine kama kina Muna Love pia tumekuwa tukisikia wamekuwa kienda sana vile. Unahisi tatizo linakuwa ni wapi hasa? Wako sawa ama kuna namna unahisi kama watakuwa na feli?
Tatizo ni kuchagua wenyewe. Maisha ni kuchagua. Kwa hiyo ameshachagua wao kujiongeza ongeza, haya waache waendelee kujiongeza. Lakini mimi sijachagua maisha hayo. Na siwapondi sababu maisha sikia mtu anaamua anavyotaka.
Mimi bana nikupe hongera pia na pole pia.
Mbona ongea na pole zimekuja pamoja?
Mmepata familia lakini pia kuna namna fulani mmeongeza pia kwenye familia. Zailisa kawatoka lakini kaka mtu kasogeza mtu mwingine.
Bado haijakuwa rasmi. Na mimi naona tu kwenye mitandao, lakini rasmi kama familia kutufikia bado haijakuwa rasmi. Itakapokuwa rasmi tutaweka wazi. Maana siku hizi hamna ndoa ya kificho, sababu sisi ni watu ambao watu wanatufahamu, tuna washabiki zetu, tuna wapendwa wetu. Kwa hiyo tutatangaza ili watu tuhudhurie, maana shughuli ni watu. Shughuli bila watu sio shughuli.
So shughuli.
Shughuli watu.
Rushyna ni mtu wa namna gani hasa? Umeshamsikia tayari kuwa na kaka yako. Hizo taarifa ni za kweli, si ndio?
Kuna uwezekano kukawa na ukweli. Bado sijapata uhakika zaidi, lakini uwezekano huo upo kwa sababu niliongea naye kwenye simu siku hiyo. Kulikuwa na show, kwa hiyo akawa na Dulla kule wakanipigia, nikawasalimia tu. Basi kwa hiyo muda unavyozidi kwenda tutayaona kama yapo yataonekana.
Wifi kama wifi unamwonaje? Rushyna anakuja
Kuja kwenye nini yani kwa mfano?
wewe kwenye familia unavyomuona kabisa huyu akikaa na Dulla, unaona kabisa kuna familia hapa itakuwepo hapa.
Ni mwanamke kama kampenda yeye itakuja familia. Familia anaitengeneza sana sana Mungu. Mungu anapanga huyu anazaa na huyu, na kama hajapanga kuzaa hawatozaa, kama hajapanga kuishi hawataendelea kuishi. Lakini Mungu ndio mpangaji zaidi.
Kwa hiyo kama wana mapenzi ya kweli na kama Mungu apangia kudumu watadumu.
Ila kuna namna wewe ulivyokuwa unazungumza naye, alikuwa anakuambia nini hasa hii?
Yupi huyo?
Rushaynah.
Rushaynah alinisalimia tu.
Kwambiaje, ulikuwaje?
Alinisalimia tu, kanisalimia tu basi tumesalimiana kwa kifupi.
Wifi.
Hajaita wifi ila kanisalimia.
Hebu tuambie ukweli bwana, tuambie ukweli.
Kwa peke peke. Kweli kwa wifi hajaita, sikanisalimia tu kwanza, atakapotambulishwa kama huo wifi upo basi itakuwa rasmi.
Lakini Dulla anaanzaga hivi hivyo? Ile kuna.
Azagi hivyo kwa kweli.
Wewe inakuwaje?
Kuna aina ya uanzaji wake nategemea na mtu kukutana naye mazingira yapi. Labda Rushaynah kwa mara ya kwanza ndio amekutana huko kwenye show, ndio maana ikawa hivyo. Mwingine anakutana naye, yani wewe kutana na wanawake wote sehemu moja. Kwa hiyo kila mwanamke mazingira anakutana nayo ndio ambavyo wanatokea. Unaelewa?
Ndio vitu vilikuwa vinaenda vile. Kuna watu ambao wanasema kwamba Dulla alikuwa kama analipiza kisasi kwa Haji, ndio maana amekuwa naye karibu na Rushaynah. Unadhani ni kweli hilo? Nalifanya kwenye familia kwa sababu ya hiyo kisasi, kwa sababu ya Zailisa?
Hapana, itakuwa sio kisasi. Labda wenyewe walikuwa wanapendana toka zamani. Lakini mapenzi ya kisasi, kuna mapenzi ya kisasi kweli? Yaani ukae tu umpende mtu kwa kisasi? Hamna. Ukiona mtu anakuwa na mtu na maana hao walikuwa wananyemeleana. Lakini kama hakuna chembe au mapenzi, hawezi kuwa pamoja.
Kweli?
Chembe, yani kunakuwa kuna chembe ya mapenzi ipo. Kama kisasi nacho pia kipo kinawezekana. Ila chembe ya mapenzi pia nayo itakuwepo humo. Vyote vinawezekana. Kwa hivyo vimechanganyika ndio vimetengeneza robomu.
Lakini kwa namna unavyomuona, kwa sababu Rushaynah pia anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye sana juu juu sana hivyo, mara yuko tunamuona Dubai, mara yuko wapi huku. Unadhani atamweza kweli kakako?
Hasa Dubai si mambo yake mwenyewe anakuwa na mimi najua cha kufanya kwa Dubai. Kana mipango yake kwa Dubai mimi nitamzuia? Dubai mwacha aende, wapi mwacha aende, lakini akishakuwa mtu wa mtu atatulia, kila kitu kitakaa sawa, kitajiseti. Si unakuwa tayari umeshaingia kwenye maya ya mtu. Sasa mara kwanza sasa kwa yuko free. Hana mtu. Atamzuia nani kwenda kwa Dubai? Kwa hiyo utamwambia usiende Dubai wakati sio mke wako. Atakapokuja kuwa mke wa mtu, wamepatana wenyewe mazungumzo nayo, basi labda akubaliana akaishi huko Dubai.
Sasa uone kama kaka yako tunaenda kusumbuka yale yale ya mwanzo sasa, kwamba sasa kwanza kumbadilisha mtu, mwisho siku watu wanaachana.
Utajuaje? Kuachana kupo, kwani asiachane naye mamake mzazi? He? Mama yako mzazi, ndugu zako kama sisi dada zake ndio hawezi kuachana na sisi. Hiyo mwanzo mwisho. Kama namkera atanuna atacheka. Lakini swala la mahusiano kuachana kawaida hiyo. Si unanielewa? Watu wanapendana, watu wanaoana, hata waone kanisani, hata aozeshe nani? Atoke nabii ashuke aje kuwaozesha. Ikitokea mahusiano yameisha, riziki imeisha. Ndoa ni riziki kama riziki zingine. Kama mtu anakwenda kufanya kazi, anasaini mkataba, bosi kutafutia sababu ndugu yangu. Kila siku utakuwa unachelewa, bosi anacheka. Siku anasema leo atakukazisha kazi, utamwona tu kanuna na anakufukuza. Kwa hiyo riziki imeishia hapo. Kwa hiyo ikitokea mtu kamuoa mtu, wamekaa, wameishi na wametokea wameachana, riziki imeisha. Usiforce.
Nilisikia siku ile Dulla alikuwa anasema semeni shemeji shemeji shemeji. Si ulisikia ile video pia naye?
Si waja. Au ni waja, wewe unajua waja. Waja kuna jambo wanaunganisha.
Kapigwa simu kaka mtu akasema yuko naye ndani.
Na mimi nilisikia hiyo simu ndugu yangu kutoka kwenye chombo cha habari.
Bye.
Kama alikuwa naye, inawezekana alikuwa naye ndani.
Au tayari anasubiri kuja kutambulisha kwenye familia.
Sawa, ikitokea tunashukuru.
Wakaribisha.
Kwani wewe Dulla jokeri?
Lakini kwa nini sasa hiyo
Sio jokeri, huyo ni mwanaume, mwanaume shupavu. Kwa hiyo kuwa na mahusiano kawaida.
unaona kama imekuwa haraka haraka sana.
Haraka haraka ndio vizuri kwa yake ana mawazo, apate vidonda vya tumbo.
Kisa subiri subiri ajipe muda kwanza.
Asubiri nini? Atapata vidonda vya tumbo, atapata sijui sukari, atapata pressure nini? Atoe kitu aweke kitu. Mimi naona sawa.
Atoe kitu mpe kitu. Vipi jana niliona alikuwa kwenye birthday party na alikuwa na mdada mwingine pia, na inasemekana tayari yule ndo yuko naye muda mrefu kweli. Huyu dada mwingine unamtambua pia?
Mimi wewe sijamfahamu kwa kweli. Niwe tu mkweli nisiongope. Yaani sijawahi kumuona hivi live, simjui. Sijawahi kumuona. Maana ningemuona ningesema namjua au ningeongea naye, sio kwamba Rushaynah nishakuongea naye kwenye simu. Lakini huyo sijawahi kuongea naye kwenye simu, simfahamu. Niwe tu mkweli. Kwa hiyo mtu, lakini watu wakiona mtu anaenda kwenye birthday ya mtu, labda anamsupport mtu, sio lazima mpaka ana mahusiano naye. Kama ana mahusiano naye basi itajulikana.
Juma Lokole amesema yule ndo tangia mwanzo pika na kupakua.
Inawezekana maana yake Juma na Dulla wana ukaribu wao, labda akajua, labda alimtambulisha, labda alimuonyesha.
Dulla pale aziwivi, yani unaambiwa kabisa pale pika pakua ambiliki.
Haya mazito sasa. Siyajui mie. Labda mimi nikitoka dukani kuigiza, ukija naona kwa
Asikia elewi yule mdada yule.
nani tena?
Sio mdada ambaye unaposema na Juma Lokole yule.
Ndo anampenda sana yani Dulla.
Sawa, pendane. Kama kweli mpenzi wake na ana malengo naye tutamjua.
Lakini ulivyomuona vipi yule?
Kwa kumuona mtu mara moja tu hivi tena hasa kwenye picha kama vile ya Juma Lokole, huwezi kujua. Maana ile video sio alishoot rafiki yake yule dada sijui. Kwa hiyo kuona hivi mtu huwezi kujua. Mtu kujua uishi naye, umwangalie, labda umtembelee kwao, ndio utamuona wifi ana mpokeaji wake na nini au tatizo lake nini. Siwezi kujua kwa sababu simfahamu.
Lakini kwa muonekano vipi?
Ni msichana mzuri tu.
Dulla kwa hivyo chagua ina maana yuko vizuri.
Anachagua kwa kweli. Kwa hilo nampa big up. Anachagua msichana mzuri, ndio maana sisi tukichagua wengine wanachukua. Sababu tunajua kuchagua sana.
Wanakuwa nanili, wanaona kama pale
Wanajifunza kupitia kwetu. Sisi tuwachagulie wao wabebe.
wanaifunza kupitia mabebe. Sasa kuna namna ndio wataanza kulipia sasa huko.
Kwa kweli. Walipia kuchagua, tuwachagulie.
Okay, sawa. Kuna ile ambalo watu wanajiuliza sasa, kuna ile ambalo watu walikuwa wakisema sana Dulla amekuwa akitumia labda inawezekana nguvu za giza wakati mwingine kuwashawishi wanawake na kuwakamata na nini, umeona? Na ili Dulla amekuwa akisema kabisa, yani so anajificha. Unadhani ni kweli anatumia hiyo nguvu?
Unajua katika maisha kila mtu ana mipangilio yake ya maisha yake. Sijui unanielewa. Lakini kwenye mahusiano hayana kulogana. Na kama ndio mahusiano kulogana asingeachana na Zai. Si angemloga ili abaki tu. Au angemtia uzuzu tu awepo. Mbona kaondoka?
Baba alikutana wote.
Hamna kitu kama hicho. Hamna mahusiano ya rogi. Unaloga kazi, bosi akupenda, lakini sio mahusiano. Mapenzi hayana uchawi.
Mapenzi
Hayana uchawi. Mtu akikupenda kakupenda kweli. Na ukiloga lazima zitachuja. Kwa hiyo zikichuja uchawi unaisha. Maana ambaye hayana uchawi maana yake ndio hiyo. Unaweza ukaloga kwa ukafanikiwa, ukamshika mtu. Anakuponyoka sababu si sio real. Ile si umeloga umeforce. Kwa hiyo ndio hivyo.
inakufa pale pale.
Hapo hapo mambo yanakuisha, nguvu zinaisha. Uchawi haunaga mwendo.
Dulla tunampa muda gani sasa ili tupate mahusiano mengine mapya kabisa, kwa maana kutambulisha kwenye familia, au sasa hivi nimemwambia kwamba atulie kwanza?
Tuombe kwanza atulie kidogo, atatuletea, tutakaa tutazungumza naye, tutamuuliza hayo yote anayodili huko mitandaoni, tutakaa naye kwa pamoja. Atujibu huyu huyu, kwa hiyo tutataka jibu kutoka kwake.
Dulla kwenye muziki wake unamuona wapi mwaka huu? Tunamuona pia CCM huko moto huko anaupeleka kweli?
Yeah, anafanya vizuri. Kwa hiyo nataka nimuone aendelee kufanya vizuri zaidi, namuombea Mungu inshallah.
Wasanii wenzake wa Singeli unamuona, sababu tuliona kuna kipindi pia kuaga sana Diamond pia na nini. Hivi alimaliza ile.
Mabifu yao aisialisha hayo. Maisha lazima yaendelee. Kila kitu kina mwanzo na mwisho, baadaye vinakwenda vinaisha.
Unaona pia Majizo alimposti jana, ilikuwa ni juzi, ila anamwambia moja ya vitu ambavyo unaweza ukaviingilia ni masuala ya kazi na nini na nini, lakini kwenye mapenzi unaweza ukaingilia pia. Unahisi kwenye mapenzi huku tayari akili yake ishaanza kurudi sawa sasa?
Kuingilia nani? Majizo ndo alimposti Dulla hivyo. Akamwandikia hivyo. Sasa si mwanae, Majizo Dulla mtoto wake, sababu ametokea FM, mwanzo wake kila kitu, safari yake kabisa mwanzoni imeanzia FM.
Hivi kati ya nyinyi kama familia, kati ya EFM na Wasafi, ni familia ipi ambayo nyinyi mnaona Dulla ndo ya kwake kabisa, ni ambayo mnamuona huku kijana wetu akiwepo itakuwa ndio sawa?
Usawa mtu kokote unaweza kwenda, kwa sababu huwezi kukaa sehemu unadumaa. Lakini akiwa FM, akiwa Wasafi, kote sawa tu. Mradi tu afanye kazi apate kipato.
Watu wanaomba collab ya Diamond na mdogo wako kwa maana Dulla. Tuitegemee hiyo ama kuna namna wote unatamani umwambie mdogo wako hiyo collab ipatikane?
Ikitokea ipatikane na wao wamekaa wamezungumza wameelewana wafanye. Ikitokea haijatokea basi haijatokea, ndio haiwezi kutokea tena.
Tunaelekea 2025. Watu wanakufuatilia sana siku hizi, umekuwa kwenye mambo mengi pia, nikupongeze pia, unaigiza, unafanya vitu vingi sana, watu wamekuwa wakivipenda na kuvipokea vizuri pia.
Kwa kweli
Unawaambia nini sasa mwaka 2024 hii sasa?
2024 mashabiki zangu nawapenda sana. Naomba muendelee kufuatilia kazi zangu. Msiniache kwenye kazi. Pia mashabiki zangu, nafungua channel yangu ya YouTube, kwa hiyo naomba mnifuatilie huko YouTube jamani. Msiniache. Nitakuwa na vipindi vyangu kule, matukio mbalimbali. Karibuni sana na kazi zangu na tamthilia nyingi, na Jua Kali na tamthilia zingine zingi naendelea kufanya. Nafanya vizuri, naomba muendelee kuniombea. Nawapenda sana.
Amina sana. La mwisho
La mwisho jamani, muwe na upendo wa kweli, msifanye unafiki katika maisha. Unafiki sio kitu kizuri. Usimnafikie mtu. Mtu anakupenda na wewe mpende. Unanielewa sijui eh? Muingie kwenye channel ya YouTube, msubscribe.
hivi Amina, kweli nataka nikuulize hili. Mamako kipenzi Mama Samia juzi alizungumza vijana siku hizi kwenye umri wa kuoa wengi hawaoi. Yaani unakuta kijana yupo kwenye umri ambao atakuwa aoe lakini hawaoi. Tatizo liko wapi hasa? Vijana wengi wa dada na nini kaka hawaoi kabisa. Hasa kwenye huu mji wetu wa Dar es Salaam.
Wengi naona ndoa za vijana zinavunjika vunjika na kuwa.
Kwa hiyo na wao wanaona kama mfano ndio huo kwamba na mimi naona nikioa siku mbili nimeachana na mtu. Kwa mwisho wa siku wanaona kama napoteza muda tu kuoa, napoteza hela zangu. Ndio hicho. Kwa hiyo lazima tujitahidi kuimarisha ndoa za wengine. Yaani tukiwa na vijana wetu wakifunga ndoa, tuwahusie kuimarisha ndoa zao zidumu ili vijana wengine wapate mfano. Sababu wale wanakuwa waoga, wanaona wengine hawadumu, kwa hiyo wanahisi na wao hawatodumu zaidi.
Unahisi wanawake siku hizi wamekuwa ni waongo sana?
Waongo kivipi?
Unakuta binti anadanganya kijana kwamba nakupenda na nini, unakuta mwanamke mmoja anakuwa na baadhi ya wanaume wengi pia madanga wanavyoita wenyewe.
Madanga si wanatafuta hela bwana. Sio kitu kizuri lakini wanatafuta hela. Sasa wanadanga wenyewe wanatafuta hela. Maisha ni kuchagua. Yaani mimi nimechagua niwe na mume wangu, niangalie familia yangu, nifungue hichi kabanda kangu kaduka hapa, nikitoka kwenye mihangaiko yangu niwe hapa, si ndio? Maisha yangu yote yani niingizie kwenye kutafuta hela, familia kidogo, mume wangu hivyo. Hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu maisha yake anachagua. Mwingine anachagua yani yeye analewa tu. Analewa, analala baa na kisha baa. Mwingine anachagua. Kwa hiyo kila mtu na maisha yake anavyojichagulia. Yule akiamua kudanga huwezi kumzuia, hata umfunge vipi kamba, atafungua atadanga. Kwa hiyo kifupi kukaa kuzungumza nao. Yaani mimi nashauri tu wa mama wakaa zungumze na wasichana zao. Binti akianza kupevuka mweke chini, mwambie, zungumza. Kumpiga huwezi. Mtapigana tu siku hizi.
Kweli?
Ukimchamba mnachambana. Watu wa siku hizi tofauti na watu wa zamani, hawana wala wala. Kwa hiyo wewe mweke chini, mwambie, hajakuelewa, muache, dunia itamfunza. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo usubiri wa ulimwengu sasa. Utakavyomnyoosha ndo atajua dunia ikoje.
Vitu vika vizuri. Amina bana, mimi nikushukuru kwa wakati wako.
Kwa kweli nashukuru.
Tumepiga story nyingi pia.
Nyingi mno.
Nadhani hapa kesho kutwa pia nitarudi pia.
Hapa kwenu. Hebu niache.
Bwana, nilikuwa napiga story na dadangu dada Amina Vikoba, alikuwa dukani kwake hapa pia. Mambo mengi sana ambayo tumezungumza pia. Asante nyingi sana kwa wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tamu hii hapa. Usiache kusubscribe na kulike na kushare kazi zote.